Mashabiki hao wameelezea namna timu mbalimbali zilivyofanya usajili msimu huu na kuzipongeza kwa usajili mzuri, kwani utaleta ushindani mkubwa msimu huu.
Naitwa Ibrahim Mohamed, mwenyekiti wa bodaboda ya Miti Kijitonyama. Zimejitahidi kusajili, imesajili vizuri na mwaka huu tutaangalia soka ambalo kubwa sana, maana kila mtu amejipanga.
Vilevile mashabiki hao hawakusita kusifia baadhi ya wachezaji wapya ambao wamesajiliwa na timu zao na kujinasibu kuwa kwa usajili huu ubingwa kwao ni lazima.
Mimi naitwa Idi Santos, natoka Kijitonyama hapa. Maoni yangu, dirisha limefungwa la usajili. Mimi ni Simba Sports Club nashabikia. Kwa timu yangu ulivyoangalia, wamesajili vizuri, japokuwa kuna wachezaji tu waliosajili sijawaelewa. Ila nafikiri dirisha dogo likifunguliwa watasajili wachezaji wengine kama ilivyokuwa wanatuambia kina Manzoki, sio kina nani. Simba alosajiliwa, mimi naweza nikasema kwamba ni mchezaji ambaye tumepata Moses Phiri, mwingine labda yule Okra na nani Nelson Okwa, lakini wengine hao naona kama wamezingua tu, wakina nani sijui Dejani, wakina Mzungu wale, na mwingine labda kidogo at least Abibu Kiombo.
Simba matarajio yangu makubwa kwanza kuchukua ubingwa, isipokuwa sasa naweza nikawa na matarajio hayo alafu mwalimu akatufelisha, lakini mimi matarajio yangu kwa kikosi hiki tulichokuwa nacho wala sina wasiwasi, na tunauchukua ubingwa wetu.
Miongoni mwa usajili unaozungumzwa sana ni wa Tuisila Kisinda ambaye amerejea kwenye klabu yake ya Yanga akitokea RS Berkane ya Morocco, ambapo mashabiki wa Yanga wameendeleza tambo kwa watani zao huku wale wa Simba wakiona ni usajili wa kawaida.
Kisinda wamefanya vizuri sana kwa sababu sisi Yanga mfumo wetu tunatumia sana mawinga. Kwa hiyo tushapata mawinga ambao wanaweza kuteleza pembeni, tunaweza kupata mafanikio wakati wote muda wote. Uhitaji huo upo kwa sababu Tuisila Kisinda ni mchezaji mzoefu moja. Alafu la pili namba anaocheza Tuisila Kisinda ni namba 7. Morrison ana uwezo kucheza namba 11. Kwa hiyo tuna uwezo kutumia mawinga ambao waliokuwa na uzoefu mkubwa kwa ajili ya klabu bingwa, uwezo huo tunao.
Tuisila Kisinda ametokea timu ile ile aliyotokea Chama, sijui RS Berkane, anakuja tena Bongo. Nikiangalia sasa wanamsajili, sijui anakuja kucheza nafasi gani, kwa sababu pale kuna Jezi Morocco, kuna ule sijui mwingine sijamjua kwa jina, wamemsajili mwingine. Na mimi nafikiri kama wamemsaidia tu kwamba kule ameshindwa kazi, anakuja huku Tanzania, wanakuja tu kuokota mipira, atakuja atakaa ataondoka.
Godwin Chiloleti, Mlimani TV.